Wamesema Seki anatosha kuwa governor wa Kajiado County. Mimi nimetembea Kajiado Central, wote wameniambia Seki anatosha. Nimekuwa pale Kitengela, Kajiado East, wanasema Seki anatosha. Mimi nimekuja kuuliza watu ya Kajiado South, huyu Senator Seki anatosha atoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Wangapi wanasema Senator Seki apewe apewe? Mimi nataka nimwambie huyu alikuwa mjumbe hapa Katoni, rafiki yangu, na mimi sina shida na yeye, lakini niko na shida kwa sababu ni mtu ya Kasongo. Kasongo ndio anatufinya na yeye ndio karani yake, yeye ndiye anabebea yeye pesa, ile pesa ya kuhonga wa Kenya Katoo ndio anaweka. Sasa hatuwezi sema tuko na shida na Kasongo na tuko na sawa na Katoo, kwa sababu Kasongo na Katoo ni kitu kimo. Kasongo na Katoo ni kitu kimo. Tuue nyoka pamoja na nini? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Lakini wewe Katoo, Mungu akigusa wewe roho, uachane na Kasongo, ukuja unione tuongee, si ndio? Lakini ukiwa na Kasongo, watu ya Kajiado hawezi kubali mambo yako, kwa sababu Kajiado South Kasongo, ama iko stima, iko maji, iko barabara, uko na sababu yote ya kufuata Kasongo. Kwa hivyo mimi niseme, na sina na ubaya na mtu yeyote, lazima tukifukuza Kasongo tufukuze na watu yake. Na mimi nimemwambia vile Kajiado ingine yote inasema, yote imekubali ni Bwana Seki. Na mimi naomba wale wote wananipenda, wale wote wanafuata Riggy G, wafuasi wa Riggy G wako hapa? Iko wafuasi ya Riggy G? Wacha nione wafuasi ya Riggy G. Wacha nione wafuasi wa Riggy G. Mimi naomba kwa heshima, naomba kwa heshima wafuasi wangu wote wakubali wakuwe wafuasi wa Seki, akuwe gavana wetu wa Kajiado. Harambee! Tena niseme kwa sababu ni mzuri nimwambie, mlinichagua mimi kama deputy president, kweli ama uongo? Mlikubaliana na Kasongo wanitoe? Mlifurahi nikitolewa? Mlikasirika? Mliumia roho? Huyu Seki aliitwa na Kasongo akapewa milioni 30 afukuze Riggy G. Akamwambia Kasongo, pelekea mama yako, sitaki pesa yako. Huyu Seki ni mwanaume si mwanaume? Kwa kusimama na Riggy G, kwa kukataa pesa ya Kasongo, kusaliti wale watu walichagua Riggy G, kukiwemo watu ya Kajiado South. Naomba huyu Seki apewe nafasi ya kuwa gavana wetu. Mimi nikiwa hapa niseme, kijana mbunge wa hapa anaitwa Parashina, kijana mdogo. Huyu kijana Ilazi oye, ngoja kidogo, Fuvuzela. Huyu kijana anaitwa Parashina, anaitwa na Kasongo, akaambiwa nitakupatia milioni 10 ufukuze Riggy G. Akamwambia siwezi chukua pesa yako, siwezi kuchukua pesa yako kuumiza kiongozi ambaye hana makosa. Akatishwa, akaambiwa atafungwa. Akamwambia ukitaka kunifunga unifunge, lakini mimi ni Mkristo na mimi napenda haki, siwezi fukuza Riggy G kwa sababu sijui makosa yake. Huyu kijana anaitwa Parashina. Naomba kwa heshima Siku ikifika mkumbuke yeye ni kijana mzuri. Mtamkumbuka Parashina. Mimi nikiwa hapa, nimefika hapa siku ya Ijumaa. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Nimesikia kwa mama na vijana ya kwamba Parashina anapeana basari kwa usawa na kwa kila mtu bila ubaguzi. Mimi nimepata habari huyu kijana hana maringo, anakuwa na heshima kwa wazee, anaheshimu wa mama, anaheshimu vijana. Huyu kijana wangu ni mtoto wangu Parashina. Naomba watu wangu wa Ilasit mkumbuke huyu kijana apewe nafasi aendelee kuwa mbunge katika Narok, Kajiado South. Mimi nimemwambia pahali atapotea, akitishwa na Kasongo aende UDA, mambo yake imekwisha. Nimemwambia Parashina kuja nyumbani. Chama ya Kajiado South ni ya DCP. Wangapi wanasema Parashina akuje DCP kwa chama ya nyumbani? Harambee! Harambee! Tumekubaliana. Watu ya Maa muko hapa, Wakikuyu muko hapa. Mimi naomba mkupendane. Naomba uhusiano kati ya Maa na Wakikuyu. Mimi nimekuja kuunganisha milima yote mbili, Mlima Kirinyaga na Mlima Kilimanjaro ikuwe kitu kimoja. Na kwa hivyo mimi nimefurahi watu ya Loitoktok wameniambia tuunganishe Mlima Kenya na Mlima Kilimanjaro tuongeze sauti moja. Mimi naomba vijana ya Wamasai, wasichana wa Kikuyu, muoane, muzae watoto, tuendelee mbele. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Mimi nataka pia kuomba wamama na wa vijana wale mgali muko na nguvu, naomba mniongeze watoto. Nataka mniongeze watoto. Watoto ni baraka. Mimi naomba kila boma, kila boma hapa Loitoktok, hapa Ilasit, watoto wakuwe sita kwenda mbele, ndio sisi tuweze kuwa sawa sawa. Naona mrembo mmoja pale ameshtuka. Wewe mrembo hapana shtuka, kwa sababu next year nikiwa rais wa Kenya nitaregesha masomo ya bure, watoto wasome bila malipo, si ndio? Nimeona mrembo ingine pale ameshtuka. Wewe mrembo hapana shtuka. Riggy G akiwa rais atarudisha akina Linda Mama, ukienda kujifungua uende bila malipo. Kwa hivyo Riggy G apewe watoto, Riggy G apewe watoto, asipewe? Na sana sana Riggy G anaomba watoto wale wamezaliwa na Wakikuyu na Wamasai pamoja. Mimi nataka watoto wamezaliwa na baba Masai na msichana Mkikuyu. Mimi naomba watoto katikati ya Wamasai na Wakikuyu, ndio tuunganishe jamii zetu, tushikane kama simiti. Mimi naomba tushikane kama simiti, Wamasai na Wakikuyu tukue kitu kimoja. Harambee! Riggy G apewe watoto asipewe? Riggy G apewe watoto asipewe? Wangapi wanasema Riggy G apewe watoto, apewe watoto?